Leo tupo katika tawi la Meya Juu na tumekuja kuchagua viongozi wa tawi la Meya Juu katika wadi yetu hii ya Magomeni. Kiujumla uchaguzi wetu unaendelea vizuri. Toka mimi nimefika kama mjumbe, nimekuta wajumbe wanapiga kura kwa amani, hakuna makundi, hakuna ugomvi, wanapiga kura vizuri, wanachagua viongozi wao. Kwa kweli nakishukuru sana Chama cha Mapinduzi kwa kuhakikisha kwamba wanaitendea haki katiba yetu ya Chama cha Mapinduzi ya kutambua umuhimu wa kuchagua na kuchaguliwa. Lakini chama chetu hakina ubaguzi wa viongozi, wa watu wa kawaida. Watu sote tumekuja kama wanachama, tumepiga kura kwa uhuru, kwa amani, bila kubaguana, bila kubugudhiana. Tumeweza kuchagua viongozi na tunaamini matokeo yatatoka ya haki, kwamba atakayeshinda ndio atakayetangazwa. Kwa hivyo mimi nakipongeza sana Chama cha Mapinduzi, lakini vile vile natoa wito kwa maeneo mengine, majimbo, matawi, wadi zetu zote ziige mfano wa tawi la Meya Juu. Kwa kweli hali ni shwari, watu wametulia, wanachagua viongozi wao kwa amani. Kwa hiyo tunashukuru na tuseme tu tutaendelea kutoa ushirikiano kwenye chaguzi hizi mpaka tuhakikishe chama chetu cha Mapinduzi kinapanga safu yake nzuri, ambayo safu hiyo inakwenda kuwa jeshi kubwa katika uchaguzi wa mwaka 2020-25. Kwa hivyo nawapongeza sana viongozi wote wa kina mama, napongeza viongozi wa wazazi kwa kuhakikisha wametekeleza swala zima la kikatiba na kikanuni, na leo hatimaye tumeweza kuja kuchagua viongozi wa chama chetu cha Mapinduzi. Tunatumaini viongozi wa Chama cha Mapinduzi katika kufanya mchujo wa kuchagua wagombea wanakuwa wanajiridhisha mambo mengi. Kwa hivyo tunaamini watakaoteuliwa au watakaochaguliwa watakuwa ni watu weledi, wenye kuumwa na Chama cha Mapinduzi, lakini wenye kuumwa na maendeleo ya Wazanzibari wote. Kwa hivyo tunaamini baada ya kuchaguliwa watakwenda kutimiza malengo ya Chama cha Mapinduzi na si mengineyo, bali ni kusimamia utekelezaji wa Chama cha Mapinduzi katika utekelezaji wa ilani ya chama chetu ya mwaka 2020 mwaka 2025. Kwa hivyo wito wangu kwa viongozi ambao watachaguliwa wasijione kwamba ni viongozi majina, wao ni viongozi wenye dhamana, wamebeba dhamana hii kubwa, na tunaomba sana tushirikiane kwa pamoja ili tuweze kuliendesha gurudumu letu hili la Serikali ya Mapinduzi Zanzibar kwa utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi.
Na mpaka sasa hivi dakika hii tuliokuwa nayo, uchaguzi wetu umekwenda mzuri, hauna hitilafu yoyote. Mpaka kwa wananchi wetu wamekuja kwa wingi. Kwa hakika sasa tumefurahi, na Mungu atuzidishie tupate furaha zaidi. Mpaka sasa hivi wanachama, wakati sisi tumeshagombea, mambo yetu tuwafanye kama tulivyofanya uzuri leo, na mambo yetu tukishajijua kwamba yule yuko sehemu fulani sehemu fulani, kwa vile tuwe uzuri, tuende vile vile kwa kitu kimoja, tuwe sambamba sote, maneno ya vijana huko nje sambamba sote, na Mungu atatujalia tutafanya salama, na uchaguzi wetu utakwenda salama, na uongozi wetu utakwenda salama.
Leo tunafanya uchaguzi katika wadi ya Magomeni. Katika jimbo langu na wadi mbili, wadi ya Sogea na wadi ya Magomeni. Leo nafanya uchaguzi katika wadi ya Magomeni. Nashukuru mpaka sasa hivi vituo vyote viko salama, vinaendelea na uchaguzi kwa amani na utulivu kabisa. Hali ya amani Magomeni naona tuko shwari mpaka muda huu, na ninawaambia akina mama watakaobahatika kuchaguliwa katika nafasi hizi za uongozi, basi wawe imara, wasimamie jumuiya ya kina mama ili jumuiya yetu katika jimbo la Magomeni isimame imara na iwe makini katika uongozi, na tupate kuja kuhamasisha uchaguzi wa tusimamishe dola katika jimbo la Magomeni.
Ili uwe wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali usisahau kusubscribe, kulike na kucomment, pamoja na kutembelea kwenye peji zetu Twitter, Instagram na Facebook. Wizara ya Habari Zanzibar.